Tunayo taarifa kutoka jeshi la polisi mkoa wa Tabora inayohusu kifo cha binti wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Sikonge. Na taarifa hii imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ambayo inasema kwamba mwanafunzi wa kike aliyekuwa akisoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Sikonge iliyopo wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora amefariki kwa kuchomwa na kisu akiwa anasubiri miadi ya kukutana na mpenzi wake. Na tukio hili limetokea wakati akitoka shule pale alipokuwa na wenzake, yeye aliamua kurudi nyuma na kubaki peke yake akisubiri kutekeleza miadi hiyo.
Limetokea wilaya ya Sikonge siku ya tarehe 21 mwezi huu wa 5. Mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Sikonge wa kike alifariki dunia. Lakini tukio la kusikitisha kwa sababu mwanafunzi ule, uchunguzi unaonyesha kwamba alikuwa na miadi na boyfriend wake. Kwa hiyo alivyotoka shule, badala ya aungane na wenzake kurudi nyumbani, akabakia peke yake nyuma, akiamini kwamba kwa kubaki nyuma peke yake basi atapata wasaa wa kukutana na huyo mpenzi wake au bwana wake. Hatimaye hali haikuwa hivyo, tukakuta mwili umechomwa kisu na hali mbaya, na yule binti mwisho siku alifariki. Baba, kwa kutumia tukio hilo nitoe wito kwa wanafunzi pale wanakwanza kuacha tabia hizo za mapenzi wakati wakiwa bado wanafunzi, kwa sababu mwisho wa siku hili ni tukio la pili Sikonge huko huko. Tukio lile la kwanza mwanafunzi yule naye aliuawa na mpenzi wake, lakini tukio hili la pili nalo uchunguzi unaonyesha kwamba chanzo cha kifo chake ni hayo hayo mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo ni wasii wanafunzi waache mahusiano ya kimapenzi, lakini pia hayo mikutano ya faragha mwisho siku inawaweka hatarishi.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea jeshi la polisi mkoa wa Tabora. Ripota wako kutokea Tabora ni mimi Malongo Mbeho. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tufuate kwa jina la Millard Ayo.